Bye to Itungi Port. We are going to Kiwira Port right now, and we ask for your prayers who are watching us and who are listening us. Thank you.
Kijungu kule ule mto Kiwira.
Yes.
Ndio huu hapa, si ndio? Si mto Kiwira?
Huu ndo Kiwira.
Huu ni mto Kiwira ambao tumeuona Kijungu na maajabu yake kule Tukuyu. Sasa huku hapa haya mambo ya geography estuaries, haya waelekeze stage ya mwisho ya mto.
Stage ya mwisho Ambapo kunakuwa na deposition sasa. Unaona kwa mfano
Kama hiyo deposition imeshatengeneza nini hiyo?
Yaani
Unaona? Stari estuary. Si nanilie?
So we are at the stage where the river wants to go its water to the ocean. And here is where you can find things like skeletons.
Kwenda kule daraja la mbao lile.
Yes.
Kuja hadi huku.
Eh?
Yaani mko
Mmeweka hii nani kwa ajili ya kuavoid erosion, si ndio?
Ya, yani mmomonyoko sawa sawa.
Umeona hapa ni?
Yaani maji yanabomoa barabara.
Mnafanya mambo ajabu, kula kula tu mnapenda chini. Umeona mzee alivyojengelea hapa? Kwanza hapa ni kona, sawa? Maji akitoka kwa akija na kasi anagonga huko ya Nairobi huku, sawa? So you just avoid so many this erosion. Together.
Tumepasua kote. Sasa ili kuzuia tumeweka hizi gabion. Tumeweka hizi gabion hizi.
Yes, exactly.
Huko kwenye hatua ya mwisho.
Hapa ndio tunapita.
Kwa maji akipiga kwa anapiga kwa Nairobi anakuja kwa anakula huko. Kwa mtu ungeextend Sawa.
Mto mchanga.
And this is the last stage of the river. Out together. Where poor water
Unaanza kutengeneza delta.
Here we are at Kiwira Port.
Hey. Come here, here. Hey, make a line there. Get line going that side. Stand back here.
My name is Beyonce Alex from St.Marry's International School Mbeya. Here we are again at Kiwira Port. We want to welcome you all, and we want to say that as there as you can see, we have the boat called MV Ruvuma. That is a cargo ship, it's not a passenger ship. So these are the wonders of Tanzania. People, you are welcome to come and visit it anytime and any place that you want. Welcome.
Plot my chart, my coastline will go this side. Maybe it will be this side, 330. Yeah. So hii ndio compass ambayo tunaita gyro compass. Nikija huko siwezi kufika, sijui mfike, mnaweza mkanipisha kidogo.
Question, sir, before you move.
Yeah.
The same compass.
Yeah.
Is it automatic? Does it? Because I can see it is flexible like this.
Yeah, it's flexible. Kwa sababu kipindi cha mawimbi, once you have a lot big waves or small waves, whatever, it will shake.
So, uh-huh. Okay. Uh-huh.
But position will not change because it has got liquid inside.
Okay.
Inside there is a liquid, and this is the compass card. So it is just floating, and there is no bubbles inside of air.
Okay.
So it is accurate and it's perfect.
So it can even tell you the weather, how good the weather is.
No. Weather, we have something else for weather forecast.
Okay. Okay.
We have a wind vane, small one, which just turns and tells you the of air and speed of wind. This is only for navigating. It's a magnetic compass. And there is another one which is not here. It's called gyro compass.
Another question, sir.
Yeah.
For example, you've started your journey, and then where you're going, the wind is bad. Do you have any instrument which tells you that in front the wind is bad, don't go further?
There is no such an instrument. We always use the forecast for our friends, which are doing the weather forecast. They give us the daily and maybe for the whole week, the weather forecast for the whole week.
Okay.
So we can determine maybe tomorrow weather will not be good just by using their information. And sometimes we as navigators, we are learning about the weather forecast.
Okay.
We can forecast also by just looking at the pressure or the temperature and pressure.
Okay. Mm-hmm.
Now, this pressure is no good. If it is very calm and you see the sea or the waters of the lake are very calm, just like perfectly like a mirror, then pressure is very low. That means in maybe half an hour or 1 hour, the weather will change. So that's how we determine the weather. Otherwise, we use the forecast of our friends.
Okay.
Yeah.
Another question, sir.
Yeah.
You know, the vehicle, we've got wheels.
Yeah.
For this, how does it move?
Very good question. Here, this is the wheel. This is the wheel. Tunasema usukani kama unaendesha, lakini unakataje kona? That is his question. Sawa. Now, down there, we have got a rudder and we have got a propeller.
Okay.
Blades, propeller blades. Kama mapanga yale ya feni yako matatu makubwa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo rudder ni kama mlango. Naona huko rectangle mkubwa. Unakaa nyuma ya propeller.
Okay.
Kwa hiyo kwanza inaanza meli yetu siko hivi.
Mm-hmm.
Inaanza propeller hapa, zile blades zake huko ndo nyuma, alafu inakuja rudder inakaa kwa nyuma yake. Kwa hiyo rudder ndio kitu cha mwisho kabisa. Kwa hiyo wakati unatembea, propeller does not change kwa sababu it is mounted, eh?
Mm-hmm. Okay.
Mounted.
Mm-hmm.
Lakini rudder ndio inayo change. Ile unaweza ukaitwist, ukaitembeza kulia au kushoto.
Oh, sawa sawa.
Kwa hiyo wakati maji yanapiga, rudder imesimama hivi, maji yanapiga hapa na yanakwenda straight nyuma.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo itakuwa inakwenda mbele.
Mm-hmm.
That is our heading 00. Unapo change rudder to port side, inapokwenda 10 degrees port side, ile rudder ina change, inakwenda 10 degrees port side.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Propeller inapopiga maji inazuiwa na rudder, maji yanakwenda kulia, meli inakwenda kushoto.
Mm-hmm. Sawa sawa sawa.
That's how it works.
Thank you, sir.
I don't know if I've answered your question.
You have answered it.
Mfano hapo ulivyoipaki, utapokuwa unaanza kuitoa, simetulia, maanake maji hamna maji yanao nani yanayokinzana na nini na rada au ile propeller.
Eh. Yeah. Ndio.
Sasa utaikataje kona ili ikae katika sehemu sahihi ya uanze kuondoka safari?
Okay. Good question. Mara nyingi Huwa katika navigation kuna sailing pamoja na maneuvering. Now what you say is maneuvering, I'm not sailing. Kwa hiyo ninachofanya ni kwamba kuna meli zingine zinakuwa na bow thruster. Sawa. Bow thruster ni mashine ambayo inapiga nayo kama ina propeller blades kwa mbele. Kwa hiyo inakuwepo moja port side, nyingine starboard side. Kwa hiyo nikitaka kutoka hapa, I'm just turning my wheel to starboard side, alafu kule ile bow thruster yangu. Bow thruster ni mashine, yani nasemea engine ndogo ambayo iko mbele. Naipiga upande wa port side, yani upande wa kushoto.
Yeah.
Kwa hiyo nikipiga upande wa kushoto na hii inapiga upande wa kulia, zinakinzana kidogo. Huku upande wa nyuma inatoka na kule upande wa mbele, kwa sababu nimeipiga iende kushoto, itatoka. Kwa hiyo itatoka parallel na jet. Sijui kama nimejibu swali.
Oho. Sawa sawa. Kwa hiyo manake itaanza kusogea hivi.
Itasogea. Kwa hiyo itatoka mpaka sehemu ambayo naona iko safe, then I go au nageuka.
Kwa hiyo ina maana haita.
Kamba yangu niliyoifunga hapo kwenye beat. Hii tunaita beat, sehemu ambayo tumefungia kamba. Na kule ni sehemu ya meli. Kwa hiyo ninachofanya hapa, nikitaka kutoka natoa kwanza kamba za mbele na za nyuma zote. Nikishazitoa zote, na itwist tu engine yangu. Hii engine ya kushoto napeleka mbele, dead slow ahead. Engine ya starboard side naipeleka dead slow astern. Kwa maana hiyo hizi engine zitakuwa zinapingana, moja inakwenda mbele, nyingine inakwenda nyuma.
Aha.
Matokeo yake ile inakwenda mbele itakwenda na hii inakwenda nyuma itakwenda, inageuka namna hii. Sawa, itakuwa ina turn.
Aha.
Baada ya hapo nikishaona hii turning inanitosha, natoa hii ya mbele, nabaki na ya nyuma, natoka nyuma. Toka nyuma, baadaye naondoka zangu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Basi end of story.
Kwani unavyoondoka hapa kule kuna kwa nyuma au kuna kwa mbele?
Hapa tulipo ndio sehemu ya nyuma, kule mbele.
Eh. Na kule kuna engine au kuna engine?
Kule hamna engine. Kule hamna engine iko.
Okay.
Ndio safari yetu ya kwanza. Mara nyingi inaitwa maiden voyage kwa meli. Safari ya mwanzo inaitwa maiden voyage. Kwa hiyo tulikwenda na full speed, tukatumia masaa 15.
Sasa na kilomita ngapi?
Masaa 15, kilomita 118.2. 18.2. Kwa hiyo sio mbali sana. Kwa distance hiyo wakaona kwamba tunatumia mafuta karibu lita, ilikuwa lita mia ngapi? 200 na ngapi, sijui kitu kama hicho, kama mapipa mawili, pipa moja na kitu. Kwa hiyo mafuta ambayo tulikuwa tumepakia kipindi hicho lita 600 yametutosha kwenda na kurudi na bado tunayo.
Jaribisha basi kuondoka kidogo.
Sijui kama kuna swali tena. Tumalizie, kuna instrument hii ndio ziwa.
Hili ziwa ndio ile hapo. Kwa hizi ni njia.
Naomba kutangulia.
Ah, huyu hii ndio meli yetu ilipo hapa. Hii. Sisi tuko hapa.
Ah, kwa hiyo inaonyesha.
Nimalizie hizi alafu tuje tuangalie. Hii huku ni GPS. Kama ukiangalia GPS
Location.
Kirefu chake kirefu kirefu.
ni Global Positioning System.
Global position.
System. Hii ndio inatupa position yetu.
Maana yenyewe nafikiri nyinyi
Hapa juu kuna receiver ambao na receive waves kutoka kwenye satellite. Inakuja zinakuwa translated, zinakuja hapa. Hii ni kama display. Inaonyesha tu, it just shows us the position where we are. So now we are latitude. Can anyone read the latitude? It's 9 degrees 37.106 south. And the longitude is 033 degree 57.891 east. Sawa. Speed yetu hapa hatuna speed, tuko 00 speed. Umeona imeandikwa SOG, that is the speed over ground. Huku tulikoelekea ni 225. Sawa. Hii hapa, yeah, in degrees. This is the echo sounder. Sawa. Echo sounder. Mimi niwaelezee tu kwa kirefu kwa sababu I'm interested na nishakuwa mwalimu chuo kikuu. Kwa hiyo ningependa pia niwaelezee walau hata mkiwa na maswali yanajijibu wenyewe baadaye.
The echo sounder inachofanya ni kupima kina cha maji chini, sawa?
Kutoka peke yao.
Inapima kina cha maji kwenda chini, na hii ndio inatusaidia katika kuplot.
Hapo
Unaona ile pale nyuma ni nini? Ni chart, ni paper chart, sawa?
hata maelezo.
Ile ya nyuma ni paper chart, hii ya hapo ni electronic chart, sawa?
Kwa hiyo wengine mmekaa ni wasafiri au mmekuja kujifunza?
Hiyo ni electronic chart, ile ni paper chart. Paper chart na electronic chart vyote viko sawa. Kwa hiyo niki plot positions zangu kwenye paper chart nakuja nazihamishia kwenye electronic chart. Electronic chart ndio naitumia ku plot position na naweka course line ndio inanifikisha sehemu ambayo nataka kwenda. Sijui kama nimeeleweka. Inanipa kina cha maji.
Manake ukisha nani
Yeah. Kwanza unasoma science, masomo ya science, primary, secondary, lakini unapofika secondary una choose kwa kusomea hii, wengi lazima usome masomo ya science sababu kuna physics humu, kuna kemia, kuna geography. Kuna physics, kuna kemia, kuna geography. Mimi nilibahatika nilisomaga PCB pamoja na kwamba na hesabu nilisoma mpaka form 6. Nilisomaga pure mathematics, lakini nikachukua physics, chemistry na biology. Ila biology haikusaidii kwenye hii, kama labda unataka kuwa botanist labda.
Kwa hiyo unaweza kuchukua hata kisima afu ukasoma hizo.
Unasoma.
Ni mwalimu nafasi.
Sasa sehemu hii nafikiri ni wengine mnaweza mkaja hapa, labda tu create kidogo nafasi.
Angalia na
Sasa njia zetu anyway, nataka kuwaonyesha display inakuwaje, kwamba hii inafanyaje kazi. Hii ni sawa na paper chart, lakini uzuri wa hii unaweza ukaikuza na ukaifanya iwe ndogo.
ipunguze.
Unaweza ukaweka positions zako na kuchora course route. Sasa kama nataka kuchora course yangu, kuna vitu ambavyo naweza nikavitumia. Hii ni track, event, latitude na longitude, distance unaipima. Kwa hii pia kuna tides, alafu pia kuna navigational data na layers. Sawa. Sasa kama nataka kuchora au ku retrieve zile njia zangu, nataka kusafiri sasa. Si nimeshaziingiza? Naambia bwana unakwenda Nkhata Bay. Sawa. Mimi nimeziingiza zote. Kwa hiyo ninachofanya ni kuja home, alafu nakuja kwenye list, nakuja kwenye routes, nakwenda wapi? Nkhata Bay. Here is Kiwira to Nkhata Bay. Just position, bonyeza tu. Nakwenda Nkhata Bay, njia hii hapa. Sawa. Natoa X, njia yetu kwenda Nkhata Bay ni hiyo hapo. Tumeelewana?
Sasa wewe utajuaje kwenye maji kwamba ndio ile pale? Sawa, sina tuonesha hapo. Utaijuaje kwamba ndio nipite hapa au kuna nani ambayo kuna
Hii hapa nikitembea, hii meli yangu inatembea.
hii hapa, hii ndio meli hapa.
Sasa lazima niipeleke itembee humu.
Yaani kwamba unakuwa unatumia longitude na latitude.
Kwa hiyo lazima kwa sababu hii nimeichora mwenyewe. Kwa hiyo lazima nitembee humu. Natembea humu mpaka itanifikisha sehemu ambayo mimi nafika Nkhata Bay. Sawa. Hii ni position ya mwisho. Haya, tunataka kwenda sehemu nyingine. List, tunakuja kwenye routes. Tunaenda wapi? Monkey Bay. Bonyeza Monkey Bay. Wewe ushatucholea njia ya Monkey Bay. Bonyeza X. Hiyo ndio njia yetu ya kwenda Monkey Bay. Peleka tu hivyo.
Wanapita humu meli.
Yeah. Kwa Monkey Bay ni eneo la mwisho kabisa la ziwa. Ni hapo sehemu ya Malawi. Nafikiri imeeleweka. Lakini kwanza unacheza na ile pale paper chart mpaka ukae sawa pale, ndio unakuja una feed. Otherwise utakuwa umefeed wrong information, utakuwa umefika sehemu ambayo hujaitarajia.
Maana yake sasa ukisha draw njia wewe ni kuanza safari tu.
Wewe unaanza safari tu. Unatoka hapo unaanza safari, unaondoka zako.
Tupo katika bandari ya Kiwira iliyopo wilayani Kyela, ambayo ni tunafurahi na kuenjoy katika meli nzuri ya mizigo, bandari ambazo zimewezeshwa, meli ambayo imejengwa na Mamlaka ya Bandari Tanzania kwa mara ya kwanza nchini Tanzania, imejimilikia meli zake yenyewe, zikiwemo miongoni mwa meli tatu, mbili zinafanya kazi, moja inajengwa pale, ikiwa inajengwa pale bandari ya Itungi.
Nipigie kila mmoja ndio.
Kwa hivyo kwa kweli tumeenjoy, tumefurahi. Tumemkuta captain nani pale? Captain Captain nani?
Sogea, asogee hapo mwite.
Tunaona Captain Charles ambaye ametuelekeza mambo mazuri, mambo mengi kwa upande wa sekondari, na sasa anaendelea na michakato mingine kwa upande wa shule ya msingi kuwaeleza.
Msogeze, mwambie asogee, mwambie.
Lakini ameeleza vitu vya msingi sana. Ameeleza habari ya masomo ambayo yanatakiwa yasomewe, kwamba mtoto anatakiwa asome toka shule ya msingi kwa kupendelea zaidi masomo ya sayansi, asikose masomo ya sayansi, lakini kwa sekondari asikose fizikia, kemia, asikose jiografia. Lakini pia vile vile hata kama atasoma masomo ya biolojia lakini hayatahitajika sana, lakini haya matatu ni makuu, haswa geography, kwa sababu ni muhimu sana katika jukumu zima la uendeshaji wa meli. Hivyo amewavutia sana wanafunzi na wanafunzi wamejisikia vizuri, hata sisi walimu tunajisikia safi. Karibu Captain Charles, uendelee na shughuli kwa ajili ya watoto wa shule ya msingi.
Asante, asante.
Asante.
Mimi naitwa Charles Mkumbi, ni nahodha msaidizi wa MV Ruvuma. Kawaida tunaona wanafunzi wengi wanakuja, lakini ujio wa wanafunzi wa St. Mary's kwa kweli umeniimpress na nimeona wanafunzi wengi wameuliza mambo mengi ya msingi ambayo yanahusiana na meli, yanahusiana na safari pia ambazo zinafanywa na meli.
Angalia. Angalia hapo.
Kwa hiyo kwa ujumla nimepata changamoto ya maswali mengi kutoka kwa wanafunzi wa St. Mary's ambao walikuwa na interest sana ya kujifunza hasa masuala ya meli, jinsi inavyofanya kazi, kama ni safari inafanyaje, na kwa ujumla nimewapa mafunzo ya kutosha hasa hasa katika uendeshaji wa meli na kazi ambazo zinafanywa kwenye meli. Kwa ujumla wamepata vitu vya msingi ambavyo mwanafunzi anatakiwa avipate. Hasa study tour kama hizi huwa zinasaidia sana wanafunzi kujenga uelewa wao. Ukiachana na masomo ya darasani, pia wanakuwa wanapata exposure ya kutosha hasa hasa kuhusiana na masomo au hasa masomo ya nje ya darasani ambayo mara nyingi yanakuwa yanawafanya wawe na ufahamu mkubwa zaidi.
Okay. Labda kitu gani wewe kama mtaalamu ungependa wanafunzi wakifahamu ila kwa bahati mbaya walisahau aidha kukiuliza au hawakijui?
Kwa ujumla waliuliza maswali mengi ya msingi na maswali ambayo walikuwa wameshindwa kuuliza, mimi nilikuwa nawauliza kwa kama ni leading questions. Kwa hiyo walikuwa wanapata pia fursa ya kuuliza maswali mengine ambayo wameyasahau.
Okay. Shukran.
Siku ya leo ya tarehe 26 tunahitimisha ziara yetu ya kutembelea bandari ya Itungi na Kiwira. Tukiwa hapa Kiwira tuna walimu, yupo Mwalimu Saidi, Mwalimu Jafari, Mwalimu Ruthi pamoja na afande ambaye wametupokea kwa ukarimu mkubwa sana tunapokuwa maeneo yote haya sehemu mbalimbali. Tulikuwa na Mr. Komba pale, ametusaidia sana katika swala zima la kutuelekeza, watoto wamefurahi, mainjinia wa engine wametuelekeza vizuri. Kwa ujumla tumefurahi. Kwa ujumla wanafunzi wamefurahi, na sasa tunahitimisha shughuli yetu na tunapanda magari yetu tayari kwa kuondoka moja kwa moja kuelekea Kyela mjini kwa mapumziko, na kesho tutaendelea na safari yetu kuelekea Ngong. Mimi naitwa Mwalimu Kasamila, afisa usafiri na mratibu wa ziara za wanafunzi. Asante.
Karibu St. Mary.
Asante sana.
LOLEZA TV.
Kwa jina naitwa Mwalimu Anusiata Ngonyani, ni mwanzilishi na afisa tawala wa shule za St. Mary's Mbeya Campus ambayo iko Forest. Namshukuru Mungu kwamba shule yangu kwenye matokeo ya darasa la saba imeongoza katika jiji la Mbeya, imeongoza katika mkoa wa Mbeya, kwamba wanafunzi walifanya vizuri, na pia tunashukuru kwa support ya wazazi wa nyanda za juu kusini ambayo wametuamini sisi na kutuletea watoto. Pia tunashukuru kwa sapoti ya serikali ambayo imekuwa ikitusapoti kwa kutupatia nyaraka mbalimbali za serikali, kutuita katika vikao mbalimbali ambayo tunaelekezwa mambo yanayohusu elimu na pamoja na mabadiliko mbalimbali. Pia nachukua nafasi hii kuwakaribisha wazazi wote ambao wana watoto kuwaleta katika shule ya St. Mary's Mbeya campus ya Forest, kwamba kutakuwa na nafasi kwa mwaka 2018. Zinaanzia chekechea ambayo umri ni kuanzia miaka 2.5 3 mpaka miaka 5, na tunakaribisha wanafunzi wa darasa la kwanza, la pili, la tatu, wanafunzi wa darasa la tano na la sita. Na pia nakaribisha wanafunzi wa form 1 wanaotoka kujiunga kidato cha kwanza na kidato cha tatu. Sijataja madarasa mengine kwa sababu ni madarasa ya mitihani, sijajua maandalizi yao kule walikotoka. Vigezo vya kuingia ni kwamba tutakuwa na interview ambayo itafanyika tarehe 16 mwezi huu wa 12 hapa hapa shuleni kuanzia saa 2 asubuhi. Kwa kila anayetaka kujiunga anakaribishwa aje siku hiyo, na hata kama atachelewa siku hiyo, siku yoyote ya kazi tupo, anaweza kaja. Na kigezo kingine kwamba atachukua fomu ambayo inapatikana hapa hapa St. Mary's kwa shilingi 10,000 kwa wanafunzi wa primary na nursery, na shilingi 15,000 kwa wanafunzi wanaotaka kujiunga sekondari ambayo ni kidato cha kwanza mpaka cha tatu.
Na labda kwa kuchukua fomu, mtu yuko Sumbawanga au yuko Arusha mpaka aje hapa au kuna utaratibu mwingine?
Mara nyingi tunapenda kutumia pia mitandao. Mtandao kwanza kutumia, tunatumia pia WhatsApp kama mtu atatuma hela kwa njia za mitandao pia, na pia tunatumia email, tunatuma, na pia kwa njia zingine ambazo hizo ni manual. Kwa mfano tunatuma kwenye mabasi, tunatuma kwa posta, tunatuma kwa njia zingine ambazo zinatumika kusafirisha mizigo. Madamu yeye mwenyewe tu akituelekeza kwamba tuma kwa njia fulani.